Mheshimiwa Rais wetu, baba wetu Daktari William Ruto, waziri, viongozi wote ambao wako hapa, wazee wa vijiji wenzangu kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, ninawasalimu. Mlembe. Daktari Mlembe. Mimi naitwa Hadija Okanga nikiwa Liguru ama village elder wa kijiji cha Efundula ambacho ni kijiji kiko katika kata ndogo ya Eluche, kata ya Shianda, Mumias East, Kakamega County. Niko hapa kuwakilisha maguru wenzangu wa mkoa wa Magharibi. Na mimi kama Liguru kule nyumbani, Mheshimiwa Rais, kwa kijiji yangu niko na nyumba zinazopika nyumba 500, na kwa hizo nyumba 500 nimezigawa mara tatu, na kwa kila sehemu nilikuwa ninaweka nyumba kumi mmoja, community policing mmoja na mzee mshauri mmoja. Kwa hivyo kwa hizo sehemu tatu kwa kijiji ya Efundula niko na watu wangu wa ofisi 9, kuongeza mimi mwenyewe watu 10. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kule kwa kijiji mimi ni mzizi wako kule, na mimi kama Liguru ninasaidia wananchi wako kule kwa kijiji kuwaunganisha na serikali yako kuu. Tena huwa nawasaidia upande na usalama. Ambapo tukio linapotokea kwa kijiji, mimi hupokea habari kutoka kwa nyumba kumi na ninachukua hatua ya kupiga simu kwa naibu wa chief, ama nitembee kwa miguu nimfikie, nimwelezee. Kama ni ile mbaya, naye atapeana ujumbe kwa boss wake ambaye ni chief, ifike kwa police, kwa ACC, na tunakuja tunasuluhisha. Haya, tena mimi kwa kijiji husaidia serikali yetu kuu kwa kuunganisha wanandoa. Saa zingine huwa wanapigana, inafika mahali mama anafunga virako anataka kwenda, ninawakalisha, ninawaongelesha, mapenzi inarudi, wanarudi kwa nyumba. Rais wetu Daktari, ninakushukuru kwa niaba ya maguru wenzangu kutoka Western. Kile umefanya ni historia umeandika, ni points umeongeza. Kuchukua village elders, maguru kwa kwetu tunaitwa maguru, hatuheshimiki, lakini kwa kile umefanya, najua nikifika kule kile nitakuwa nikiongea kulingana na serikali watatii. Sijawahi sikia ama ona rais mwenye amefungua afisi yake Liguru aingie ndani akunywe chai akule ugali, sijaiona. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Na ile vumbi maguru alikuja nayo kwa ofisi yako na wakaiacha, usiichukulie tu hivyo hivyo, ni baraka wameacha kwa ofisi yako.
Tunakuombea Mungu akufungulie njia, kile unachoomba kiwe rahisi. Pongezi ya mwisho ni umetusaidia kama rais kuinua upande wa kilimo. Umesaidia wakulima wetu kule vijijini, wale ambao hawakuwa wanawezeshwa kupata mbolea na kutumia kwa mimea zao. Saa hii wanapata mbolea kwa bei rahisi na mavuno iko juu. Sasa wizi umepunguka, haswa sana kwa kijiji changu. Wizi wa mahindi kwa mashamba umepunguka kwa sababu kila mtu saa hii ako na mahindi. Kwa hivyo hiyo ni pongezi. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana, na unapofika Kakamega ulizia kijiji Efundula ukuje uwasalamie. Mungu akubariki.